Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Makundi 50 ya vijana hapa Mombasa yamepokea ufadhili wa shilingi milioni 2.5 kutoka shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya na lile la Denmark. Akihutubia wanahabari hapa Mombasa wakati wa kutoa hundi kwa makundi hayo, mratibu wa Red Cross hapa Mombasa, Aisha Al Husseini, amesema ufadhili huo unalenga kuwapa vijana mtaji ili kuendeleza miradi mbalimbali ya kujitegemea na kujikuza kiuchumi. Al Husseini vilevile amedokeza kuwa vijana hao walipitia mafunzo ya mwaka mzima wakifunzwa ujuzi na maarifa mbalimbali kama vile kuwekeza.
The first phase was training them. Okay. I think the success story umeona ni watu wamepitia sprint training, ambayo hiyo sprint iko na mambo za entrepreneur, iko na mambo na sprint, proposal writing, iko na different ideas ambao wanafanyia, ambao walikuwa taken through. So hata saizi ukimwambia kitu yoyote, hata kukiwa na conflict, zile training in between the group, they are able to sit down and discuss. That is the model of these trainings that they were taken. Walifundishwa namna ya kusave, namna ya kufungua account, finance literacy basic. So sisi bado tutakuwa na wao tukiwajenga mpaka hii mradi. Of course we have 1 year with them. So they're being given this grant, but of course now we'll be moving with them and most probably we will be adding more youth.
Bi Husseini amedokeza kuwa makundi mengi ya vijana yalituma maombi ya kupokea ufadhili huo, lakini machache pekee ndiyo yaliyafikia vigezo, akiahidi kuwa mchakato huo bado unaendelea na utawafaidi makundi mengine.
I think kulikuwa na research ilifanywa ambao walipokuwa wanaleta hizi pitching zao walikuwa tunaangalia, kwa sababu sisi pia kama shirika la Msalaba Mwekundu tuko na criteria yetu. Hatuwezi kumpatia mtu ambaye anauza makaa because tunaharibu mazingira. So zile proposal ambazo wengine maybe hawakuwa ni among walifaulu because ni such issues, na tuliwapatia ideas ambazo wanaweza kufanya on the research. So this is the first phase. There are more youth that we will also grant them again.
Kila chama cha vijana hao kutoka mitaa Kisauni, Likoni na Mwakirunge kilipokea shilingi 50,000 kupitia akaunti zao za benki. Aidha, baadhi ya walengwa waliopokea ufadhili huo wameeleza matumaini ya kufaulu na kujiendeleza zaidi katika miradi atakayofanya katika jamii.
So kwa majina ni Mwatunje Anderson Tunje kutoka kwa kikundi kimoja kinaitwa Jikuze Nyayo Youth Group. Tangu tupate mafunzo kupitia kwa shirika la Red Cross, tumeona tofauti katika kumanage makastoma wetu, ma clients wetu. Mwanzo tulikuwa tufanyi bookkeeping, so kukakuja na ile session ya sprint na life skills na pia leadership skills vile vile, ambapo leadership skills zilituwezesha kupata more clients because tulikuwa tuna wa approach anyhowly, lakini sasa tulipopata yale mafunzo tuliweza kutongoza zaidi ya wale ma clients ambao tulikuwa tuko nao, walikuwa ni kama around 10, lakini sasa tuko na 50 clients, ambapo pia tumejiongeza mpaka some CBOs wanatuuzia ule mzigo pale kwa biashara yetu.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.